Hello Pioneers, ya habarini za muda huu, habarini za siku ya leo hii ya tarehe 9 mwezi wa 12, ikiwa ni siku ambayo tunasema ni 9 Disemba kama tulivyozoea, tunasherekea sikukuu, siku ya uhuru wa Tanzania. Ndugu zangu, ningependa leo kuzungumzia kitu kimoja ambacho ni muhimu sana, na jambo hili ndilo ambalo linatukwamisha Pi Pioneers wa Tanzania. Sio Tanzania tu, hili jambo linaathiri ulimwengu mzima. Ni swala gani? Ni swala la uuzaji wa sarafu za Pi kwa njia zisizo halali, tunasema black market. Ndugu zangu, niwaeleze, mradi wa PiNetwork ni mradi ambao mimi na wewe umekuja kutubadilishia maisha. Ni mradi wa uhakika, ni mradi ambao hautawahi tena kutokea. Kwenye umri wetu tuliokuwa nao, tutamaliza maisha yetu, sidhani na wala haitotokea kutokea mradi mkubwa kama wa PiNetwork. Sasa ninapozungumzia black market, tunaharibu kwa ujumla thamani nzima ya sarafu yetu ya Pi, hususan ninapozungumzia suala la GCV. GCV tunaitafuta ili kupata thamani hii ya dola 314,159, lakini thamani itakuja kwa njia gani? Thamani itakuja kama ikiwa tutazuia suala la black market, tutazuia suala la uuzwaji wa sarafu ya Pi katika njia zisizo halali. Swala hili linaendelea ndani ya Tanzania. Kuna viongozi, tena ni viongozi wanaojiita viongozi wa GCV, wanauza sarafu za Pi. Sasa ukiondoa hao, lakini hata hawa ambao wapo chini tunaowaongoza nao ndio wanashawishiwa na hawaelewi kwamba kuna athari kubwa. Kwa hiyo naomba nieleze athari mbili kubwa ambazo tutakwenda kukutana nazo. Kwanza, thamani hii tunaoitafuta ya GCV inawezekana ikawa ni njozi za mchana. Kwa sababu gani? Unapouza black market unakwenda kuharibu rekodi ambazo zinapatikana kwenye blockchain. Blockchain ya mradi wetu wa PiNetwork. Kinachohitajika kwenye rekodi za blockchain kwenye mradi wetu, zionekane rekodi, ionekane miamala ambayo inaendana na thamani ya GCV ya 314159 ndiyo ambayo inaonekana. Lakini ikionekana umehamisha muamala wa Pi 5, Pi 10, wewe unafikiri kuna biashara gani ambayo imefanyika sasa hivi ya bilioni 2, 3, 4 kupitia mradi wa PiNetwork Tanzania? Hakuna. Kwa maana hiyo, moja kwa moja inaonekana huo muamala ni wa black market. Muamala huo umeonekana kwamba watu wamefanya mauziano kwa kutumia sarafu ya Pi. Kwa maana hiyo, athari kubwa ambayo tutaipata ni kwamba thamani ya sarafu ya Pi itakuwa ni njozi kupatikana. Hilo moja. Lakini la pili, wewe uliyenunua na wewe uliyeuziwa, akaunti zenu zitakwenda kufungwa. Akaunti zenu zitakwenda kuwa bandi. Napozungumza bandi, maana yake zinakwenda kufungwa, zinakwenda kuunguzwa kabisa kabisa. Au kwa njia nyingine wanasema unakwenda kufungiwa miaka 100. Sasa wewe umri uliokuwa nao hapo, chukua una miaka 18, unamiliki sarafu ya Pi, unakwenda kufungiwa akaunti yako miaka 100. Basi weka daftari, andika taarifa, acha urithi ya vizazi na vizazi, miaka 10, miaka 100 ijayo ndo waje kumiliki. Lakini wewe na vizazi vyako, inawezekana vizazi 10 au zaidi ya 10 ndo watakuja kuikuta hiyo akaunti yako. Kwa maana hiyo, kwa video hii ambayo ninazungumza hapa sasa hivi, ninawataka pioneers wote wa PiNetwork Tanzania, nchi za jirani, kote huko tunaathirika, na yoyote yule ambaye anamiliki sarafu ya Pi na anasikia lugha ya Kiswahili, tupigeni vita uuzwaji holela, uuzwaji usiokuwa na taratibu. Sasa hivi hakuna uuzwaji wa kuuza Pi, hairuhusiwi kabisa.
Ni marufuku. Kinachofanyika sasa hivi, unachohitajika ni kufanya miamala, kuuziana bidhaa kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mwingine. Hilo ndo ambalo linakubalika, na mauziano hayo yanafanyika katika kiwango cha GCV. Ina maana tunatumia rate ya GCV ya 314159. Kwa maana hiyo, tupigeni vita, tupigeni vita, kila mmoja achukue hatua kutangaza. Ninaomba video hii basi itawanywe kwenye magrupu yetu yote, kila mmoja asikie sauti hii kwamba ni marufuku kuuza Pi. Utaathiri mradi wote kwa ujumla, lakini pia vile vile akaunti yako wewe uliyenunua na wewe uliyeuziwa, akaunti inakwenda kufungwa. Tuko mwishoni, mradi upo zaidi ya 90% kwa hatua tulofikia. Kwa maana hiyo, wakati wowote mradi unazinduliwa. Sasa uzinduliwe mradi tuweze kufaidika, thamani ya sarafu ya Pi ije katika kiwango cha rate ya GCV ambayo ni 314159. Kwa hayo machache, mimi nawatakia maandalizi mema pioneers wote kwa ujumla, lakini katika maandalizi hayo mema tupigeni marufuku uuzwaji usio halali wa sarafu ya Pi ambayo kwa lugha nyingine tunasema black market. Asanteni sana, hongereni 9DC.